Sijaenda kutafuta mwanaume jamani, kwa nini nao nielewe? Mimi nakwambia mimi nimeenda tu. Yaani wewe kaka niache. Yako.
Sasa sikia, usiwe hivyo mtu, tuzungumze tujue tunafanyeje bwana.
Wewe kaka, si nishakwambia sitaki. Mimi si ndio nilikuita hapa kwangu? Nakwambia sitaki. So,
Sasa usiwe hivyo, yani umetuita.
afu na wewe nakwambia zima video yangu.
Sikia, huyo sikia bwana, usiwe hivyo.
Mimi ndo Mkongomani.
Ulituita.
Kama nilikuita si unashindwa kazi yako? Si unashindwa unatafuta nini?
Hatujashindwa ila tuzungumze tu.
Unataka kunitongoza? Okay, nitongoze basi.
Eh.
Nitongoze. Tafuta mtongoze. Nawe zima video. Nakwambia zima.
Sikia.
Mimi na huyo hapana.
No, mon amour.
Sasa usimfanyie hivyo bwana.
Usimfanyie hivi jamani,
Mpaka ameamua kunitafuta mimi naonekana bado anakuhitaji. Hebu usimfanyie hivyo mwanangu. So kama alienda pale kutafuta mwanaume, huwezi jua changamoto gani ambazo alikuwa anapitia. Umeona bwana?
Hebu usimfanyie hivi.
Brother, for sure, for sure, I'm really sorry. Sure, I'm really sorry. Siwezi yani.
Bebe, hebu kumbuka mon amour, kumbuka.
Yes, it's me Zompa again. Jamani, kama kawa kama dawa, nilipotea hapa katikati kulikuwa na changamoto mbili tatu, lakini narudi tena kwa spidi nyingine ya kimbunga. Niliona DM ya dada yangu kama siku tatu nyuma kwenye TikTok, aliweza kuni DM. Aliniambia bwana Zompa, mimi naomba nionane na wewe na changamoto yangu. Umeona, mimi nikaona leo sio swala, kwa sababu nilikuwa nime chill to home, ikabidi leo nimtokee. So niko naye na anashare na nyinyi tujue ana changamoto gani. Dada, mambo?
Poa.
Uko poa?
Siko poa.
Au uko poa? Kwanza picha linaanza na dadangu anasema hayuko poa. Bila shaka mimi najua hiyo ndio sababu ambayo imemfanya yeye moja kwa moja aweze kuonana na mimi. Sawa dadangu, hauko poa, ila mtazamaji wangu angependa kuona unaitwa nani, akufahamu labda jina lako unaitwa nani, umetokea wapi na nini na nini hivyo. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Anelka, mimi Mkongo, natokea DRC.
Wewe ni Mkongo, unatokea DRC Congo.
Yeah, natokea DRC Congo.
Okay, wewe ni Mkongo, umetokea DRC. Imekuwaje wewe uko Tanzania, una shughuli gani na nini mpaka uko hapa Tanzania?
Mimi kama nakuja hapa Tanzania, nilikuja kusoma. Kwa bahati mzuri nikapata mwanaume wangu. Unajua siwezi kukaa peke yangu. Huyo kaka alikuwa ananifanyizia kila kitu, hata ada ya shule ananilipia. Yaani akafikia hatua akasema kama niambie wazazi wangu wasinifanyizie kitu chochote. Basi cha kushangaza hapa katikati, yani anapotea. Huwezi kuamini kakaangu, hata nikimpigia simu apokei. Nikaona nani mwenye atatatua hiyo tatizo langu? Kupita pita ndo nikakuona wewe. Najua wewe utanisaidia, nina imani kakaangu.
Jamani dada yangu, unajua Kiswahili chake kidogo kiko hivi, lakini nina imani mmemuelewa. Ya, mimi nimemuelewa. Kama na mimi nimemuelewa, na nyinyi pia mmemuelewa. Ila ngoja tu tufafanue zaidi kwamba wewe umekuja hapa Tanzania, umekuja kusoma, si ndio?
Yeah.
Ehe, lakini pia umepata mpenzi hapa Tanzania.
Yeah, ndio.
Umepata mpenzi Tanzania, lakini hapa katikati ndio uelewi.
Yaani hapa katikati ndio sielewi.
Uelewi kivipi yani?
Yaani huduma, unajua kuna mabadiliko ya wapenzi, unajua tu mpenzi wangu anabadilika. Cha kwanza huduma. Unajua mimi ni mtoto wa kike. Afu haitoshi ndo, yani tulipatana mitandaoni, akanipigia simu nije hapa anisomeshe. Umeelewa? Natoka Kongo nakuja hapa kwa sababu yake, kanitumia nauli kila kitu. Nilivyofika hapa kanipokea vizuri kabisa. Unajua watu wanapoishi wawili, unajua huyu mpenzi wangu ikoje, anakusiku ananipigiaka simu mara ngapi na ananitumia message mara ngapi. Kwa hiyo kama mpenzi wako shakuzoesha mara kwa mara bonjour mon amour, tu es où, je suis à la maison. Alors hapa katikati unaona hamna hata bonjour, ujue mna kitu ambacho akiendelee.
Na kuna mazingira yatakuwa yameenda tofauti.
Tofauti kabisa.
Kwa sasa sababu ambayo imekufanya wewe umtafute Zompa, unahitaji tumfanyeje labda mpenzi wako, ama unahisi labda changamoto yako tunaweza ukaitatua na ikaisha?
Cha kwanza mimi nakutafuta wewe na kuamini kakangu. Cha pili, unajua mwanamke akipenda anapenda. Ya. Yaani nampenda sana mwanaume wangu, yaani sana tena sana.
Okay, kwa mimi nilichokielewa kwamba dadangu bado unahitaji penzi lako lirudi kuwa kama zamani lilivyokuwa, si ndio hivyo?
Tena izidi ikiwezekana.
Lizidi.
Izidi kabisa, niko tayari.
Basi haina noma, kama mshikaji muelewa, mimi nina imani jambo litakuwa sio jambo kubwa sana, nina imani tunaweza tukazungumza naye mshikaji akafanya nini? Akaelewa. Kwa unaweza ukampigia simu labda mimi tukajaribu kuzungumza naye, ama ndio hivyo ashiki simu zako?
Mi nilichoona mi nikupe namba kwa sababu ukipiga kwenye simu yangu kama apokei, afu tukimpigia kwenye namba yako atajua tu kama nabadilisha namba. Kwa hiyo afadhali gisi toka asubuhi sijampigia simu. Kwa hiyo akiona namba again hawezi kuwazia kama ni mimi, anawazia tu ni mtu tofauti. Yeah.
Ah, hapo nimekuelewa. Basi poa, we. Ndogo na dakika sijui. Andikie minamba hiyo. Kwa umeonaje penzi la wanaume wa Kibongo na wanaume wa Kikongo?
Wanaume wa Kibongo wasumbufu.
Dada yetu jamani, tuseme amejichanganya. Yaani dada yetu ametoka zake Kongo, amepata bwana wa Kitanzania, amekuja huko anamlipia mpaka ada nini fresh, lakini ghafla mwamba amekata moto, aeleweki. Andikia hapo namba tumpigie.
Yeah.
Mpige namba tubonge na mwamba. Nga tumvutie waya hapa. Kwa tujue changamoto ni nini. Sasa atakuwa yuko kazini mchizi.
Au mpigie tu.
Inaita jamani, inaita. Anaitwa nani jina lake? Anaitwa nani jina lake?
Moize.
Moize. Kwa Moize naye alitoka Kongo nini? Hello?
What's up, brother? How you doing?
Fresh, uko poa?
Yeah, I'm good. Niambie.
Ah, naongea na Moize.
Yeah. Nani hapo?
Ah, unaongea na Zompa content creator.
Content creator hao nisielewa.
Ah, yaani mimi huwa nafanya uhakiki wa mahusiano, huwa nafanyaga challenge na watu tofauti tofauti ambazo zinahusiana na masuala ya changamoto za mapenzi. Sasa katika pita pita zangu nimekutana na mpenzi wako.
Yaani katika pita pita zako umekutana na mpenzi wangu, unaona hakiki mahusiano.
Ya, mi aliweza kunicheki, akanielezea kwamba ana changamoto, umeona? Kwamba amenielezea kwamba na mimi nimetokea Kongo, nilikuja huku kuonana na mpenzi wangu kwa sababu pia nimekuja kusoma, lakini mpenzi wangu ananisupport katika kila kitu, lakini ghafla mambo yameenda tofauti, simu zangu sasa hivi hashiki na sijui sababu hasa ni nini. Umeona? Kwa hiyo ndio sababu ambayo imenifanya dada yangu hapa aweze kunicheki mimi tuweze kuitatua hii tatizo. Kwa hiyo mimi na imani mwanangu tunaweza tukazungumza tukaweka mambo sawa, tukajua shida iko wapi na nini, tujue tunamaliza vipi hili janga. Samahani kwa usumbufu kiongozi.
Hujanisumbua, lakini to my side I don't know what to answer you, lakini kwa sielewi nini ni kujibu hapo kwa sababu I'm too busy now, alafu na mambo mengi na kuna vitu navifanya fanya kwa time.
Ah, ndo maana nimetanguliza samahani kwa sababu najua uko na mambo mengi unafanya. Lakini sasa dada yangu hapa niko naye anahitaji kujua kwamba je, shida ni nini ambayo imemfanya umkalie kimya, kwamba aelewi.
Okay, muulize kwamba alikuja Dar es Salaam kusoma au alikuja naye ku create content. Muulize hilo swali alafu atakujibu. Akisha kujibu utanambia.
Ila chéri, si nishakuomba pardon vraiment.
I told you kwamba wewe ulikuja kuna nini huku? Ulikuja kusoma ku create content.
Sitarudia tena chéri, pardon bébé. Moi je t'aime toi. Ndio nataka kunifanyia hivi jamani.
Yaani ni kwamba shida ni nini? Shida
Anaweza kanijibu kwamba Mr. Right alienda kufanya nini?
Kwamba
Hello, Mr. Right alienda kufanya nini?
Anasema Mr. Right uenda kufanya.
Chéri, mimi yani sikuwa naelewa chochote. Si unajua yani mimi rafiki yangu ananiambia tu nisiende.
You didn't understand anything wakati umeenda pale na una sijui mnawasha taa, sijui mnazima taa, sijui nikuelewe vipi sasa?
Basi chéri nisamee.
Ulikuwa hujui nini unafanya pale juu?
Basi chéri nisamee, sawa, yote mimi naitika ni makosa. Nisamee mume wangu. Naomba nisamee. Na wewe unajua ndio kila kitu kwangu lakini
Upo nayo sio?
Ya, niko naye hapa.
Upo naye.
Sasa mimi swala ni
Anaonekana kwamba huyo anahitaji more concentration kwenye kushoot more than his studies. Ushanielewa?
Sijajua hilo swala Mr. Right kwa sababu mimi yakuwa ameniambia.
Kwake huyo tuweke kwenye mambo ya acting, I think, na modeling. Lakini kwenye masomo tumtoe, alafu mahusiano pia mimi na huyo hapana.
No mon amour.
Sasa usimfanyie hivyo bwana.
Usimfanyie hivi
Mpaka ameamua kunitafuta mimi, inaonekana bado anakuhitaji. Hebu usimfanyie hivyo mwanangu.
So kama alienda pale kutafuta mwanaume, huwezi jua changamoto gani ambazo alikuwa anapitia. Umeona bwana?
Hebu usinifanyie hivi.
Brother, for sure, for sure, I'm really sorry. Sure, I'm really sorry. Siwezi yani hiko kitu.
Bebe, hebu kumbuka mwanamu, kumbuka.
Sure. Ni mchache sana kaka.
Sheri, kumbuka usinifanyie hivi, pardon
Kuinvest muda kwa mtu ambaye yuko
Msamehe bwana.
vraiment.
busy na entertainment, I can't.
Msamehe bwana.
Mimi nakwambia sitarudia tena.
Msamehe.
Sasa ukiniacha mimi nitaenda wapi jamani?
Msamehe, msamehe mwanangu, msamehe bwana. Naamini sio vizuri. Unajua pengine kukosea ndo anaweza akajirekebisha kupitia hili kosa au vipi mwanangu? Ah, mchizi amekata simu bwana. Ah. Ah. Dangu pole sana. Eh, mwanangu hicho.
Nitaenda wapi jamani? Mbona anifanyia hivi? Basi kama kuna mimi sijui lolote.
Sasa kwa nini umeenda Mr. Right jamani?
Yaani mimi huwezi kuamini. Rafiki yangu ndo amenikata.
Sasa wewe hujui kama pale Mr. Right watu wanaenda kutafuta mwanaume.
Sijui, yani sijui Mr. Right yenyewe sijui maana yake.
Ah, dada yangu naikuwa mwazi pia unyoke tu tunakusaidia. Mr. Right pale ukienda tofauti. Direct ukienda Mr. Right maana yake umeenda kutafuta mwanaume. Watu pale wanaenda kutafuta mchumba, wanaenda kutafuta namna gani vipi. Sasa wewe unasema umeenda afu hujui kwamba imekuwaje umejikuta kwa Mr. Right. Changanyikiwe bwana, usichanganyikiwe. Sasa mimi nacho kwani umeenda Mr. Right jamani?
Hivi kwa kakangu nikuulize, kwa hiyo ananikataa si vile?
Ya sasa mshikaji yani anasema kwa nini umeenda Mr. Right kutafuta mwanaume?
Mimi sijaenda kutafuta mwanaume jamani, kwa nini nao nielewe? Mimi nakwambia mimi nimeenda tu. Yaani wewe kaka niache.
Sasa unasema yani Mr. Right, maana wote tunajua Mr. Right pale tunaenda kutafuta wachumba. Wewe unasema umeenda tu hivi na hivi. Lazima uwe muwazi, mimi nakusaidieje?
Utanisaidiaje? Wewe kama wewe unashindwa kuongea nao utanisaidiaje? Wewe si umeshindwa kuongea nao mtulize. Na wewe ndio ulikuwa kitumeni changu kama
Sasa lazima nijue mimi Mr. Right ulienda kufanya nini ili nijue cha kumwambia. Sasa unaposema ujue kati yeye mwenyewe anajua pale watu wanaenda kufuata wanaume, nafikiri nakuwa.
jamani mimi kaka niache.
Ah, sasa usichanganyikiwe. Ukichanganyikiwa tunakosa mwafaka. Kama usichanganyikiwe bwana. Sikia sasa, mbona unataka kuchanganyikiwa hivi?
Sasa nikwambie kakaangu.
Sikia sasa kwanza, usiache eh.
Nisikilize. Sitaki uposti video yako.
Ah ah, sasa sikia, mi content sasa mbona hivyo sasa?
Umenielewa? Ndio nakwambia umeshindwa, kazi nimekupa umeshindwa. Mwanaume wangu amenitoka. Umeelewa?
Subiri, mimi sijashindwa. Ila wewe kuwa mpole kwanza tujue tunafanyaje. Kuwa mwazi kwangu mimi. Mshikaji sasa hivi amepanic.
Hebu
Tutajua ah. Ah. Sasa unaingia ndani hata kuaga. Ah. Ah. Mama kubwa. Sasa mtu katuita vizuri, katupokea vizuri kabisa, dakika mwisho anatuaga hivi jamani, kweli. Ah. Wafahimu tunafanyeje mwanangu? Masi muelewe kabisa huyo mdada. Yaani jinsi alivyoondoka ondoka hapa kanichanganya. Tutembee au tufanyeje? Lazima awe mpole kwanza, atuelezee mazingira yamekuwaje ili tujue tunamsaidia vipi, kwa sababu mchizi amemind swala la Mr. Right. Yeye umeona? Umeona? Wewe Mkongomani? Wewe dada? Eh, toba.
yakwa.
Sasa sikia, usiwe hivyo mtu, tuzungumze tujue tunafanyeje bwana.
We kaka, si nishakwambia sitaki. Mimi si ndio nilikuita hapa kwangu? Nakwambia sitaki. So
Sasa usiwe hivyo, yani umetuita sikia, huyo sikia bwana, usiwe hivyo.
afu na wewe nakwambia zima video yangu. We. Mimi ndo Mkongomani.
Suli Twitter.
Kama nilikuita si unashindwa kazi yako? Si unashindwa unatafuta nini?
Hatujashindwa ila tuzungumze tu.
Unataka kunitongoza? Okay, nitongoze basi.
Eh.
Nitongoze. Sasa tafuta mtongoze. Na wewe zima video. Nakwambia zima video yangu.
Ah, sikia sasa.
Zima.
No, no, no.
Zima.
Fahim kata kata Fahim, sikia.
Zima.
Sikia sasa usiwe hivyo.
Mwambie zima video yangu.
Anaizima ndio, lakini sasa tulia, mbona kuna speed hivyo bwana? Hem, tuzungumze ya mambo yaishe bwana. Wewe umetuita vizuri rafiki, tuje tushuti rafiki yangu.
Utazima, utazima.
Huyu anazima ndio, lakini sasa tuzungumze kwa sababu tumezungumza. Tulikuwa tunaongea vizuri, tujue tunafanyaje ile swala. Mimi sihitaji yani kuona katika wewe mazingira ambayo yani sasa kuacha vibaya na mtu wako. Unasoma?
Wewe unataka nini?
Tukae chini tuzungumze. Mshikaji mimi na
Tukae chini nini na tushakawe na mie. Tukae chini nini?
Asi tujue tunamalizaje ile swala wewe na mtu wako.
Vraiment tu es villageois hein.
Ah, wewe mkata video mwanangu Fahim. Kata. Sasa unaweza kutusikiza tena. Kata. Hata kutupiga tena katuita mwenyewe jamani, kweli? Ah. Kama ndo mademu wa Kikongo huko hivi. Ndio maana mshikaji mwenyewe kayanawa. Sikia, kata video tuboti tusepe mwanangu, mambo yake yashakuwa ameina. Si video tunapost kama kawaida. Yes, kasema tusipost, si tunapost kama kawaida. Kata video tuboti tusepe.
Sisi tumemfuata yeye afikia mpaka huko afu anakuja kutuchenjia sisi. Sasa hasira zake za mwanaume wake anatuletea sisi. Kata mwana wizi tunapost kama kaa kata.